Zura, hamna haja ya kuendelea kulia. Najua kama umefanya mistake, najua wewe ni binadamu, sio malaika. Lakini kiukweli kuna muda nakumisi sana Zura wangu. Namisi vitu vingi sana kwako. Na cha zaidi natamani leo tulale wote mpaka asubuhi.
Kivipi?
Nilikuwa nahitaji penzi lako.
Kweli?
Matutu vipi?
Ah, safi Masudi.
Mbona mmesimama simama, kuna nini tena?
Ah, hamna.
Mudi. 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 Mudi.
Mwila.
Mwila ndo nini tena?
Ah, siko sawa mke wangu.
Nakuona kweli hauko sawa. Una matatizo gani? Utakuja kufa ukiwa mdogo kabisa mpenzi wangu. Nini? Unawaza nini?
Ndio hivyo, kuna vitu tu vinanichanganya.
Sawa, chukulia tu kawaida. Sawa?
Sawa, nimekuelewa mke wangu.
Nimetengeneza juisi hapo ndani, twende ukakunywe.
Ah, poa, shukrani.
Salome.
Abe.
Unajua hii dunia haina siri na chenye mwanzo huwa hakikosi mwisho. Unajua nilipokukuta wewe na Matutu mmekumbatiana, mwenzako nilifika mbali. Unajua mimi ni binadamu na moyo na wivu. Kwa hiyo sasa nilivyokuta mmekumbatiana, tena mmekumbatiana kwa huba zito, tena Salome umelala kwenye kifua cha Matutu, kiukweli nilijisikia vibaya, japo uliniona mimi nacheka cheka tu, lakini kiukweli nimeumia. Salome, unataka kuniambia umeanza kumpenda Matutu, sio?
Hapana. Ila sema Matutu alinikutanalia, ndio maana akawa amenikumbatia pale, kwa ananibembeleza. Kwa sababu leo nimekaa nimekuta tu nimemkumbuka babangu. Nilitamani siku kama ya leo marehemu babangu angekuwepo. Nimemkumbuka sana baba.
Kwa hiyo Salome, unataka kuniambia kwamba hakuna chochote ambacho kinaendelea kati ya wewe na Matutu, si ndio? Basi samahani sana mpenzi wangu Salome. Unajua mimi nakupenda sana na sihitaji mwanaume yoyote aweze kukusogelea, hata kushika ukucha wako sipendi. Sema tu kwa sababu umenielekeza ukweli na hakuna kinachoendelea. Samahani sana mpenzi, mimi nimefikiria mbali. Nakupenda.
Matutu! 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 Ndio umefikia hapo? Mwanangu, kwani shida nini? Umeshindwa hata kurudi nyumbani? Umekumbwa na nini baba?
Haya ndo maisha yangu mama. Haya ndo matokeo ya maisha niliyojichagulia.
Hapana Matutu, sijakuzaa uwe ombaomba, sijakuzaa uwe unatangatanga unaokota makopo barabarani. Nimekuzaa uje unisaidie, unibebe jeneza mwanangu. Najua haujui. Sasa sina maongezi mengi hapa barabarani, na kuomba uje nyumbani. Na maongezi makubwa sana na wewe.
Sawa.
Nakuomba basi niweze kusema ukweli tu ili nibaki kuwa huru.
Hivi Zuhura, unataka niongee mara ngapi? Ina maana kila siku nirudie swala moja. Isitoshe, mbona umeshakula ng'ombe mzima? Umebaki mkia ndio kushinde. Sikiliza nikwambie, unatakiwa ubaki na hiyo siri.
Mama, moyo wangu mimi sasa hivi hauna amani. Nafsi yangu haina amani na nisuta mama, nakuomba niweke ukweli tu watu wajue.
Kila jambo lina wakati wake. Alafu isitoshe leo ndio iwe mara yako ya mwisho kufika hapa. Hivi unafikiri kuja kuja hapa mara kwa mara, watu wangapi wanakuona huko? Eh? Watu wangapi wanakuona? Unataka kuja kuonekana hapa? Sasa leo ndio iwe mwisho. Sawa? Umenielewa? Haya, ondoka. Toka.
Sipo huru, najaribu zoea ila moyo hautaki. Fungo huru, kutwa geto peke yangu nahesabu mabati. Oga kunguru, huenda sikutishi ndo maana ukaniacha. Nisikufuru, zile ndendende titi tumetoboa pakacha. Ila subira, kukubali moyo ndo nashindwa, najipa imani, sikufuru
Bora nilivyokutana na wewe mwanangu. Ujue mali ya muumini mke wangu, alafu nakuwa sikuelewi ujue.
Hivyo mimi unanichukuliaje mzee wangu? Yaani kama unanichukulia unaniweza sana au unanichukuliaje? Sikiza nikwambie. Siku zote mshale kwa polini. Yule demu anataka kurudi kwa mume wake, muache. Unamng'ania wa nini babu? Muache mzee wangu. Mbona unang'ang'ania wanawake ambao sio wako babu?
Nisikilize kwa makini mwanangu. Yaani nitakuja kukufanya kitu kibaya kwa sababu mimi huwezi kunilinganisha na wewe ujue.
Ya, hapo kwenye kitu kibaya uongo. Yaani hapo utakuwa uongo mwanangu. Hebu fanya hicho kitu mwanangu nikione.
Haya, baridi.
Jitahidi kufanya hicho kitu babu.
Baridi haina noma. Mzee Jeusi, nafikiri wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu. Sasa kuna kitu kimoja. Nadhani Matutu unamfahamu vizuri.
Matutu, namfahamu.
Sasa kuna mambo haya nahitaji Matutu afe au nimwachie kesi ambayo hatakuja kuisahau maishani mwake.
Kwa hiyo kama mpunga upo mimi nafanya hiyo kazi. Si unanielewa mambo yangu? Mimi sidaga mbambamba. Leti idea tufanye kazi.
Sasa najua unaelewa cha kufanya.
Na huyo mdogo wake anaitwa nani?
Anaitwa Nisima.
Nisima. Basi hii kazi niachie mwenyewe, imeisha.
Sawa.
Baby, vipi kuhusu kesi ya Mwila?
Kesi ya Mwila bwana bado hujapata mwafaka wowote kwa sababu bado maaskari wanazidi kuonyesha ushirikiano, japo tayari tumeshazika, ila yaani bado tu kifo chake kieleweki. Yes, kwa bado tunazidi kupambana tuone inakuwaje. Yes.
Baby, kuna kitu nataka nikwambie, ila naomba iwe siri yako.
Ni kitu gani hicho?
Kakaangu ndo mhusika wa kifo cha Mwila.
Unasemaje Nisima?
Kakaangu ndo mhusika wa kifo cha Mwila.
Mudi. Si ndio?
Ndiyo, na ushahidi wote upo kwenye hii simu.
Halo? Ndio afande, kuna hebu naomba baadaye tuonane kama inawezekana. Mimi nitakuja hata hapo ofisini kwenu. Kwa Kuna mambo tunabidi tuje tuzungumze hapo. Ah, sawa, sawa, nitashukuru sana, nitashukuru. Ina maana Nisima, kumbe una uhakika unachokizungumza? Unajua hii ni unajua mimi Mwila ni mdogo wangu Nisima. Wewe vipi? Nisima. Wewe una shida gani kwani? Nisima. Nisima. Nisima una shida gani? Eh? Eti. Nisima. Basi nini shida nini unajisikiaje? Tumbo. Tumbo sasa umefanyaje? Nisima. Hem, sikiliza. Hem, sikia, relax kwanza. Sikia. Relax basi kwanza. Nisima, nisikilize. Nisima. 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 Hi? Nisima basi, Nisima acha Nisima. Ha.
Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani au kichwani yamemkuta maruani, mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu.